Basi kuna mchizi ambaye basi alikuwa ni mchizi ambaye basi alikuwa na maisha ambayo basi alikuwa ni magumu kila mahali basi alikuwa anapita. Mchizi mambo yake alikuwa hayaendeki, basi kila kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya basi alikuwa hayaendi, lakini mara ghafla akakuja kujikuta kwamba basi amependwa na mtoto mmoja wa kishua sana. Basi bibi ambaye alikuwa ni tajiri sana, basi akajikuta kwamba amempenda mshikaji ambaye ni Kese. Basi na mshikaji akakuja akajikuta kwamba basi maisha yake yameweza kubadilika kupitia huyo bidada, kwa sababu huyo bidada basi alikuja kwenye maisha yake wakati ambapo mchizi basi kila kitu ambacho alikuwa anakifanya basi ilikuwa ni kigumu. Basi siku ambayo alifukuzwa kazi, na hiyo siku ndo ambayo alipata mpenzi wake basi anamsaliti. Basi baadaye mchizi akakuja kujikuta amependwa na huyu bibi, mtoto wa kishua, mtoto wa kitajiri. Lakini kuna kitu ambacho kilikuja kutokea. Basi fuatilia mzigo, kitu ambacho nitakusini uweze kusubscribe na kuungana na sisi hadi mwisho. Na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa wote wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka kila mkoa, kutoka upande wa Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Zambia, kutoka Kenya, kutoka Congo, kutoka Uganda na Mombasa. Basi msiache kutufuatilia, usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako ili pia waweze kukua katika hii sehemu yetu kubwa. Basi na wacha tuende kuendelea na movie letu. Basi mshikaji ambaye ni Kese basi alikuwa zake upande wa nje, alikuwa anaendelea kusafisha gari ili aweze kumpeleka bosi wake sehemu ambapo alikuwa anahitaji kwenda, lakini hiyo siku mdozi wake akakuja na kumfahamisha kwamba leo ndio itakuwa siku yake ya mwisho kuweza kufanya kazi na yeye, kwa sababu mshikaji huwa hafanyi kazi kama vile ambavyo basi mdozi anataka. Basi kwa sababu imefika ni muda wake wa kutoka, lakini mchizi bado hajakuwa tayari, basi ikabidi aweze kusimamishwa kazi, ingawaje hiyo ndo kazi ambayo mchizi alikuwa anaitegemea kuweza kula na kufanya mahitaji yake. Basi akaanza kuambiwa kwamba aweze kukabidhiwa kii, lakini mshikaji alikuwa haelewi kwa nini ameweza kufutwa kazi na hakuna kosa ambalo alilolifanya. Basi akaweza kutolewa mbio. Basi mshikaji ikabidi atoke zake upande wa nje na kwenda kwa mpenzi wake ili kwenda kujiliwaza, kwa sababu basi ameshavutwa kazi na alikuwa hajakosa kitu chochote. Basi akaweza kufunga safari hadi nyumbani kwa mpenzi wake. Basi na wakati alifika tu, wakati alikaribia mlango, akaweza kusikia miguno ambayo ilikuwa inatoka upande wa ndani, yeye mwenyewe hakuamini. Basi ikabidi aweze kugonga na kuweza kugundua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi na baada ya kugonga kwa muda mrefu, mpenzi wake alikuwa hakuji kufungua. Basi baadaye mpenzi wake alikuwa anakuja kufungua, na baada ya kufungua akaweza kumtoa mshikaji mkuku mkuku na kumfahamisha kwamba ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya. Lakini mchizi akadai hapa ni kwa mpenzi wake, basi anaweza kuja. Lakini bibi alikuwa na wasiwasi sana, na hapo hapo kuna mshikaji ambaye alikuwa anatoka upande wa nje, basi na ndo alikuwa anajifunga kwa sababu alikuwa ameshatoka mijasho sana. Basi walikuwa wamemaliza kuchapa shughuli. Basi bibi akamfahamisha mshikaji kwamba yeye si mtu ambaye anamfaa, kwa sababu kila mara basi akimuitisha pesa huwa anachelewa kumpea, lakini yeye mwamba yeye basi huwa anatoa pesa kwa wakati ambapo ameitishwa. Basi ndio maana bibi aliamua kumsaliti mchizi ambaye ni Kese. Basi mchizi amepoteza kazi yake siku ya leo, na wakati anarudi tena kwa mpenzi wake, basi anakuta pia mpenzi wake pia alikuwa anamsaliti. Basi mchizi alikuwa anahisi kwamba basi dunia kwake imekuwa chungu, kwa sababu kila kitu ambacho anachokifanya basi huwa akiendi. Lakini mwamba alikuwa basi amekuja kukaa na mshikaji wake ambaye basi alikuwa ni mwamba wake wa karibu sana. Basi ndio mtu ambaye alikuwa anakaa na yeye. Lakini kwa upande wa pili basi tunaenda hadi kwa huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Ise. Basi ni bidada ambaye ni mkarimu sana. Basi kila muda akiamka, basi lazima amshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amempea na kumpea mapambazuko ya siku ya leo. Basi hichi ni kitu ambacho kila mwanadamu wa kawaida basi anafaa kufanya. Kila mara ukiamka, basi usahau kumshukuru Mungu kwa hiyo nafasi nzuri ambayo tena aliyokupea kuweza kuona mapambazuko ya siku ya leo. Na huku upande wa pili kwa mshikaji basi pia alikuwa anaamshwa ili aweze kwenda kutafuta kazi, kwa sababu mchizi basi siku hizi ana kazi na kazi imekuwa ni kutafuta kazi. Basi kwake pia kutafuta kazi pia Imekuwa ni kazi. Basi na huyu bibie ambaye ni Eze basi akiamka kila mara basi ni mtu wa furaha na lazima amkumbatie mamake na kumuambia kwamba siku ya leo ameamka akiwa kwenye afya nzuri. Basi na bibie akakaa na mamake ili kuanza kupata kifungua kinywa. Basi na bibie alikuwa anamfahamisha mamake kwamba basi akimaliza kula kuna sehemu ambapo basi alikuwa anatamani aweze kuenda mara moja, lakini mamake basi akimwangalia mwanaye huwa anafurahi sana. Na huku upande wa pili kwa fundi seremala ambaye ni Kese basi alikuwa anaendelea kufanya zake kazi hapa na pale ili kuweza kuikidhi maisha yake, kwa sababu muda huo amefukuzwa kazi, basi inabidi aweze kufanya ufundi seremala ili kuweza kujipea riziki. Basi na kuna huyu mteja ambaye alikuwa amekuja, basi alikuwa amekuja na vurugu sana, kwa sababu mteja basi alikuwa ameacha oda basi aweze kutengenezewa mali zake, na baada ya kutengenezewa mchizi basi aweze kumfanyia delivery, lakini hadi muda huu basi mchizi hajampelekea. Basi alikuwa amekuja kwa fujo sana na kudai kwamba mchizi kama ataendelea hivyo basi atapoteza wateja, kwa sababu huwa hazingatii wateja wake. Basi na kuna bidada ambaye basi anamletanga mchizi chakula hapa kazini kwake, lakini huwa anashangaa kwa sababu mchizi kila mara anakuanga serious, basi na huwa hamzingatii na huwa hamwangalii na huwa hajali kwamba yeye ni mwanamke. Basi na mchizi ambaye ni Kesi ni mshikaji, basi aweze kujitetea, lakini bibia hicho kitu kilikuwa kinamkasirisha. Basi na huku kwa mamake na bibia ambaye ni Ese, basi mamake ni pia ni mtu ambaye ni mcha Mungu sana. Basi na hapo hapo mtoto wake akakuja na kudai kwamba basi kuna mahali ambapo anaelekea mara moja basi, lakini mamake alikuwa hataki mwanae aweze kutoka kwa sababu anajua mwanae hayuko kwenye hali nzuri, kwa sababu kuna matatizo ambayo huwa yanamsumbua mwanae. Basi baadaye akaweza kutumwa msaidizi wake ama bibie wa kazi ili aweze kumfata bibie Ese basi, na akamfahamisha kwamba kuna mahali ambapo wanataka waende, lakini hataki aweze kuongea kitu chochote kwa sababu anaenda kusaidia watoto mayatima na watu ambao wasiojiweza, kwa sababu bibie ni mtu ambaye ni mkarimu sana, basi na huwa ako na roho safi sana. Basi akakuja kusaidia watu na chakula, watu ambao walikuwa hawajiwezi na ambao wana uhitaji wa hicho chakula. Basi bibi akakuja kuwagaia wote chakula ambacho basi kinalingana na uwezo wake, kwa sababu hata hiyo hatua ambayo aliyoifanya ni hatua nzuri sana. Basi na mamake alikuwa huko anajiuliza basi ni kitu gani ambacho kilichompata mwanae, kwa nini hajarudi hapo hapo bibie alikuwa anarudi. Basi na akaweza kufurahi sana kuweza kumuona bibie ameweza kurudi. Baadaye bibie ambaye ni msaidizi wake akaweza kuulizwa walikuwa wapi, lakini bibie akadai kwamba walikuwa hawajaenda mahali, basi walikuwa zao tu kwenye raundi zao hapo karibu. Basi na baadaye wakaweza kurudi. Basi na bibi ambaye ni Eve basi akaweza kukubaliana naye, kwa sababu ndio mtu ambaye alikuwa amemwambia bibie asiweze kueleza kitu chochote mahali ambapo walipokuwa wameenda. Basi bibi ambaye ni Eve basi huwa anapendwa na mamake na huwa analindwa sana, kwa sababu bibie basi kuna matatizo ambayo huwa yanamsumbua. Na huku upande wa pili kwa mchizi ambaye ni Kesi, basi yeye kila mara akikaa basi ni mawazo, kwa sababu ni mtu ambaye kila jitihada ambazo anazofanya basi huwa ziende, na yeye anampelekea mchizi basi akuwe ni mtu ambaye hana furaha, basi na huwa hapendi kusmile, basi na maisha yake tu ni maisha ambayo ni ya migumu. Basi mchizi huwa hacheki, basi na huwa haongei na yeyote. Basi na huyu mtu ambaye basi wanayekaa na yeye mshikaji wake, basi alikuwa anajaribu sana kuongea na mchizi ili aweze kubadilika, basi na aweze kupambana, na naamini kwamba kuna siku ambayo basi kila kitu kitaweza kuwa sawa. Basi na kuna siku ambayo basi mchizi alikuwa amekaa peke yake, na kuna maneno ambayo basi alikuwa anayaandika kwenye karatasi, basi na tutakuja kujua kwa mbele ni maneno gani. Na mamake na bibie ambaye ni Eve basi pia alikuwa amekaa, alikuwa anamsikia mwanae akiomba, basi na bibie alikuwa anaomba akidai kwamba basi Mungu aweze kuwabariki watu wote ambao basi wanaoishi kwenye haya maisha ya sasa hivi, basi na kila mtu aweze kumbariki kulingana na haja ya moyo wake. Basi na pia bibie alikuwa analia kwa sababu basi anakuwa na matatizo ya figo, basi na bibie muda wowote basi anaweza poteza maisha. Basi ndio maana bibie huwa anafanya mazuri kwa watu ili Mungu aweze at least kumuongeza pia siku zake. Basi mamake hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana, kwa sababu mwanae ingawaje hali ambayo akonayo, lakini mwanae hajasahau kuwaombea pia watu ambao basi wanaoishi. Na mchizi huku upande wa pili bado alikuwa anaendelea kutiwa moyo na mshikaji wake, kwa sababu alikuwa ameamka na kudai kwamba kuna mahali ambapo anaenda kuangalia kama mambo yanaweza jipa, kwa sababu kuna mtu ambaye aliyemtafuta ili aende kumpea kazi. Basi na mchizi huku ndo mahali ambapo basi alikuwa amepewa basi maelekezo waweze kupatana na mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Na huku upande wa pili bibi ambaye ni Ise pia alikuwa hayo hayo maeneo ambapo basi mchizi walikuwa wamekubaliana mchizi aweze kukuja. Basi mchizi wakati alifika akaweza kukaribishwa hadi upande wa ndani, lakini basi mtu ambaye alikuwa amekuja kumwangalia basi alikuwa hafiki. Basi mchizi alikuwa anajaribu kumpigia simu lakini alikuwa hashiki simu, na mchizi akikuja kuulizwa na waiter kama anataka kitu yoyote, lakini mchizi anadai kwamba ako sawa. Hapa hapo bibie ikabidi akuje na kumuuliza kwa nini amekaa hapa muda mrefu basi na hajaitisha kinywaji chochote. Basi mchizi akadai kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiria, lakini huyo mtu ni kama hataweza kukuja. Lakini bibi akamfahamisha kwamba kama huyo mtu hawezi weza kukuja, haina maana ya kuweza kukaa hapa bila kuitisha kitu chochote. Basi ungeweza kuitisha kitu chochote na uweze kujikunyia ukimsubiria. Lakini mchizi yeye basi bibi akaanza kumfahamisha kwamba anafaa kuitisha kitu chochote basi aanze kupata basi kabla huyo mtu ambaye mchizi alikuwa anamsubiria aweze kuingia. Lakini mchizi anadai kwamba asijali, yako sawa, basi na mtu ambaye anamsubiria basi akikuja basi ataweza kuitisha kitu chochote. Lakini si ati mchizi hataki kuitisha, lakini ni venye mfuko wake basi hamruhusu kuweza kukunywa kitu yoyote, kwa sababu basi mahali ambapo waliko basi ni mahali ambapo ni expensive. Basi na kuna bangili ambayo basi mchizi alikuwa nayo, basi hicho kidani wakati bibi alikiona basi akaweza kumfahamisha mchizi kwamba amekipenda basi na ataweza kukinunua. Basi na mchizi akadai kwamba yeye hicho kidani basi hawezi kukiuza kwa sababu ni kidani ambacho alichoachiwa na mamake. Lakini bibi akadai kwamba amekipenda basi na ataweza kukinunua kwa gharama ambayo ni ya juu sana. Basi mchizi ikabidi waweze kupeana basi siku nyingine ambayo basi wataweza kupatana ili bibi aweze kuleta pesa basi na baadaye mchizi aweze kupewa ama aweze kupea bibie hicho kidani. Basi na wakaweza kukubaliana kwamba waweze kupatana hapo siku ya kesho. Lakini bibi aliweza kuvutiwa sana na mchizi ambaye ni Kese. Basi na Kese pia akaweza kuvutiwa na bibi ambaye ni Ese. Basi na wakati bibi alirudi basi alikuwa anamfikiria tu mchizi, na upande wa pili mchizi pia alikuwa anamfikiria bibie. Basi akimfikiria bibie anajikuta kwamba ana smile peke yake. Basi na watu ambao wamepatana kwa siku ya kwanza, lakini pia anaweza kuona kwamba mioyo zao zimeanza kuvutiana. Basi mchizi akikaa peke yake ni kumfikiria tu bibi ambaye ni Ese. Basi na bibi ambaye ni Ese pia akikaa peke yake ni kumfikiria mchizi Kese. Basi wametokea wote kuvutiwa kila mtu na mwenzake. Lakini bibi basi akakuja kumfahamisha mamake kwamba kuna mwamba ambaye basi amepatana naye siku ya leo. Basi na wakati tu alimuona huyo mwamba akajihisi kwamba roho yake yote iko na furaha kwa sababu ni mwamba ambaye ni mkarimu. Basi na bibi ametokewa sana kuvutiwa na yeye. Basi na wakati bibi alikuwa amelala akaanza kuota ndoto kwamba basi ako na mchizi ambaye ni Kese upande wa baharini. Basi na walikuwa wanasherekea. Basi na wakati bibi aliamka akagundua kwamba ni ndoto, basi alikuwa na furaha sana kumuota mchizi ambaye ni Kese. Lakini bibie basi akatamani sana hiyo ndoto basi iweze kuwa kweli. Lakini kama kawaida yake kila mara akiamka lazima amshukuru Mungu. Lakini hapo hapo basi mamake alisikia makelele kutoka chumbani kwake, na kumbe bibie basi hiyo shida yake ya figo basi alikuwa anaumwa leo na figo sana. Baadaye mamake ikabidi aweze kufanya mpango wa kuweza kumuita daktari. Basi baadaye daktari alikuwa ameshamaliza kufanya vipimo na akaanza kumfahamisha mamake kwamba basi bibie hali yake inazidi kuwa mbaya, basi asipofanyiwa basi mabadilisho ya figo basi anaweza poteza maisha anytime. Basi mamake akadai kwamba hakuna mtu ambaye ameshapata ambaye figo yanaendana na bibie. Basi daktari akasema kwamba inabidi aweze kumtafuta mtu ambaye atakayempea figo haraka kabla bibie hajapoteza maisha, kwa sababu kadri ya siku ambavyo zinazozidi kwenda bibie maisha yake yanazidi kuwa hatarini. Basi inabidi waweze kufanya mpango wa bibie kuweza kubadilishwa figo kabla hajapoteza maisha. Mamake basi alikuwa ni mtu ambaye ni wa mawazo sana, kwa sababu hajui ni kitu gani ambacho atakachofanya ili kuweza kumsaidia mwanaye, kwa sababu kadri ya siku ambavyo zinazozidi kwenda hali ya mwanaye inazidi kuwa mbaya. Na huku upande wa pili kwa mchizi, yeye basi alikuwa anamuaga mshikaji wake, kwa sababu leo ndio siku ambayo anatakiwa aweze kupatana na bibi ambaye ni Ise. Lakini mchizi basi wakati alikuwa anamuaga bibi mshikaji wake huku upande wa pili, bibi pia alikuwa anajiandaa kwa sababu mamake alikuwa ameshalala. Basi inabidi aweze kutegea mamake hadi alale ili aweze kutoka, kwa sababu hawezi toka kabla mamake hajalala, kwa sababu kama mamake bado hajalala basi atamkatalia bibi aweze kutoka kwa sababu ya hali yake, kwa sababu bibi hali yake si nzuri, ingawaje huwa analazimisha kutoka muda za usiku. Na huku upande wa pili kwa mshikaji alikuwa ameshamsubiria bibie sana, basi hata akimpigia simu bibie alikuwa haogoti. Basi hicho kitu kikamfanya jamaa aweze kukata tamaa kwamba bibie hataweza kukuja. Basi na wakati alikuwa anarudi ndo akaweza kupatana na bibie. Bibie pia alikuwa ameshafika.
Na wakati mchizi alimuona bibie mwenyewe hakuamini, kwa sababu bibie alikuwa ni mrembo sana na alikuwa amevaa vinguo fulani vya ushawishi. Basi akaweza kumpea mchizi funguo aweze kuendesha ili waweze kwenda mahali. Basi bibie mahali ambapo alimpeleka mchizi akaanza kumweleza kitu ambacho kilichomfanya achelewe. Basi akaweza kumdanganya mchizi kwamba kuna binamu yake ambaye ako na shida ya figo. Basi na wakati alikuwa anajiandaa kutoka, huyo binamu yake basi akaweza kuzidiwa. Basi ndio kitu ambacho kilipelekea bibie kuweza kuchelewa kufika. Basi wakati walimpeleka hospitalini, basi iliweza kuchukua muda kwa binamu yake kuweza kujisikia, basi ikabidi aweze kuchelewa huko kiasi. Basi ndio kitu ambacho kilikipelekea bibie kuchelewa kufika mahali ambapo walikuwa wamepatana na mwamba kuweza kufika, lakini ni kitu ambacho ni cha uongo, kwa sababu mtu ambaye ako na shida ya figo basi ni yeye mwenyewe. Basi alikuwa anaeleza sana kwa huzuni, basi hata mchizi mwenyewe akaweza kuona huruma. Basi na kwenye hiyo harakati usisahau kwamba hizi ni jinsia mbili tofauti. Basi hapo hapo hisia zikaanza kujitengeneza katikati yao, kwa sababu walikuwa wameshakuwa na ukaribu sana. Basi na mchizi akaanza kumpanguza bibie machozi, basi na hapo hapo ikapelekea kuweza kupeana juisi ya miwa bana. Basi na bibie akaona kwamba masaa yake ameweza kuisha, basi ikabidi aweze kurudi. Na baada ya kurudi alikuwa anamuelezea msaidizi wake kwamba basi siku ya leo anajihisi kwamba ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa akimuota basi siku ya leo ameweza kukisi na yeye. Basi bibi alikuwa na furaha sana kwa sababu leo ameweza kufanikisha zoezi lake la kuweza kukua karibu na mshikaji ambaye ni Kayce, basi na wameweza kukisi. Basi ndio maana bibi alikuwa na furaha sana, hata dawa alikuwa zingatii bana. Basi na wakati hiyo siku ilipita, bibi akakuwa ni mazoea ya kukuwa anaongea na mshikaji kwenye simu kila mara. Basi hata fundi seremala mwenyewe basi akianza kuongea na bibie, basi anasahau hata kazi ambayo alikuwa anaifanya. Basi kila mara ni video call pamoja na mshikaji. Basi yalikuwa ni mapenzi ambayo basi yalikuwa yanawavutia kwa sababu wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana. Lakini wakati mamake alifika, bibie wakati anaanza kumuelezea mamake, lakini mamake hakuvutiwa na hicho kitendo kwa sababu anafahamu hali ya mwanae. Basi na alikuwa anahofia kwamba kwa sababu ya hali ya mwanae basi anaweza fanyia kitendo chochote na mshikaji ambaye ni Kayce. Basi na bibie hiyo pelekee kwa bibie, hata kama alikuwa amebakisha miezi 2 za kuweza kuishi, basi aweze kuishi mwezi mmoja, kwa sababu mshikaji basi ataweza kumatch break na baadaye bibie aweze kupata maumivu, basi na baadaye yaweze kupelekea kwa bibie kuweza kufariki kwa haraka. Basi ndio maana mamake alikuwa na uoga bibie kuweza kumpenda mwanaume yoyote, kwa sababu bibie hana siku nyingi za kuweza kuishi, na akianza kupeleka hizo siku zake kwa wanaume basi hazitapelekea bibie siku nyingi za kuweza kuishi. Lakini bibie aliumia sana na hayo maneno ya mamake, lakini bibie hakukuwa na namna, basi ameshamkubali mchizi. Na hata bibie akidai kwamba anataka kutoka, mamake alikuwa anadai kwamba inabidi aweze kuongozana na yeye, kwa sababu kitu chochote kikiweza kumpata basi waweze kufahamu mahali ambapo wako. Lakini bibi akaweza kutoka. Basi na baada ya kutoka, mamake ikabidi aweze kumuita mfanyakazi, kwa sababu basi kila mara walikuwa wanatoka na yeye, basi kuna namna ambavyo yeye mfanyakazi basi anaweza kuwa anagundua mtu ambaye basi alikuwa anaenda kupatana na mwanaye. Basi akaweza kumpigia simu basi na kumdai kwamba anataka waweze kupatana na kumfahamisha huyo mfanyakazi kwamba kama huyo ndo mtu ambaye basi walikuwa wanaonana na yeye, basi itabidi tuweze kufanya pia namna ili tuweze kupatana na yeye na tuweze kujua mahali ambapo basi alikuwa anaenda. Basi na aliweza kuona kabisa mwanaye alikuwa amekuja kuchukuliwa na mchizi ambaye ni Kayce. Basi na baadaye bibi akaenda hospitalini na kwenda kuonana na daktari. Baadaye mshikaji akakuja kumchukua na kuja kuongea na bibi. Basi bibi akaanza kumwelekeza kila kitu kwamba basi yeye anamkubali sana mchizi, lakini kuna vile ambavyo basi anataka waweze kuenda kesho mahali ili waende kuenjoy. Lakini hapo hapo bibie hiyo hali yake tena akaanza, basi akaanza kuumwa na figo tena kama kawaida yake. Basi ikabidi mchizi aweze kumpeleka bibie hadi hospitalini kwa sababu alikuwa hajawahi jua shida ambayo ilikuwa inamsumbua bibie. Basi baadaye mamake pia akafika, na baadaye mamake kufika, mamake akaanza kumwambia mchizi kwamba yeye ndo mtu ambaye aliyefanya bibie aweze kukua kwenye hiyo hali, kwa sababu alikuja akamchukua mwanaye, mwenyewe alikuwa kwenye hali nzuri, lakini mahali ambapo alimpeleka ndio mwenyewe hali ilienda ikabadilika. Lakini mchizi alikuwa haelewi kitu chochote, kwa sababu anajua bibie alikuwa kwenye hali yake ya kawaida, na baadaye bibie akaweza kuzidiwa. Lakini mamake alikuwa hataki Ukaribu wa mchizi pamoja na bibi ambaye ni Ise, kwa sababu anafahamu kwamba basi bibi akiweza kuwa na ukaribu na mwanaume yeyote, basi hali yoyote inaweza kumtokea. Lakini mchizi wakati alirudi alikuwa analia kwa sababu bibi alikuwa ameshamfahamisha kwamba ataweza kuwa dereva wake basi na atakuwa analipwa, lakini mamake tena ameweza kumfahamisha mchizi kwamba hawezi kumuendesha mwanaye kwa sababu anafahamu kwamba mwanaye basi akianza kuendeshwa na mchizi basi ya kutokea anaweza tokea. Lakini mchizi wakati alimfuata daktari na kuweza kumuuliza kwamba ni shida gani ambayo inamsumbua bibie, basi daktari akashangaa sana kwa nini mchizi alikuwa ajue kwa huo muda wote. Basi ikabidi aanze kumuelekeza mchizi hali ambayo iliyokuwa inamsumbua bibie na kumfahamisha kwamba bibie ako na shida ya figo, basi na muda wote bibie anaweza poteza maisha. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa mchizi kuamini kwa sababu bibie alikuwa hajawahi mwambia kitu chochote, lakini daktari akamfahamisha hiyo ndio ukweli, basi na bibie ako kwenye siku zake za mwisho, basi asipopata figo kwa haraka basi anaweza poteza maisha. Basi mchizi alishangaa sana kupewa hizo taarifa kwa sababu alikuwa afahamu kwamba basi bibie ako na shida yoyote ambayo inahusiana na figo. Baadaye alikuja kuongea na mamake na bibie na kumfahamisha kwamba basi yeye atafanya vipimo basi na figo yake basi ikiendana na bibie ambaye ni Ese, basi ataweza kujitolea na kumpea figo. Lakini mamake alikuwa haamini kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuja na kumpea mtu figo hivyo. Baadaye akamfuata mwanae na kumwelekeza kila kitu kwamba wewe mshikaji alikuja na akadai kwamba ataenda kufanya vipimo, basi na wakiweza kugundua kwamba figo yake basi inaendana na bibie, basi ataweza kujitolea na kupeana figo yake. Basi mamake ingawaje ilikuwa ngumu kuamini, lakini inabidi akubaliane na matokeo kwa sababu mshikaji mwenyewe ndo amekuja kumuona na si eti alilazimisha. Lakini bibi akadai kwamba yeye alikuwa hatamani mshikaji aweze kutoa figo yake kwa sababu yake, lakini kama mambo ameweza kukubali ni sawa bana. Na siku ya kesho basi walikuwa wanapata breakfast basi na mshikaji ambaye ni huyo msaidizi wao ndo ambaye alikuwa anawarekodi. Basi mamake alikuwa anatumia muda mwingi sana pamoja na mwanaye kwa sababu alikuwa anaamini kwamba muda si mrefu anaweza mpoteza mwanaye, basi na ndio maana alikuwa anatumia muda mwingi sana ili kuweza kukua karibu na mwanaye. Na bibi yake akilala kila mara ni kumuota mshikaji wakiwa na yeye baharini, basi na hiyo ndio ndoto ambazo huwa zinamrudia bibie. Basi na wakati siku ya leo wakati alishtuka kutoka usingizini, basi alikuwa anajihisi kwamba ni mtu ambaye ako na uchovu sana, basi na alikuwa hajihisi vizuri. Basi na baada ya muda tu figo ikaanza kumsumbua tena. Basi na baada ya figo kumsumbua mamake hapo hapo akakuja, lakini bibie akadai kwamba atakuwa sawa, basi na mamake asijali, lakini bibie ameshakaribia kuanza kupoteza maisha. Basi na bibie kitu ambacho alikuwa anatamani ni kuweza kupatana na mshikaji ambaye ni Casey. Basi na baadaye ikabidi waweze kumpigia simu mshikaji. Basi na baada ya kumpigia bibi akadai kwamba anataka aweze kuenda baharini pamoja ili waende kuenjoy. Basi mshikaji akadai kwamba haina namna. Basi na baadaye wakapatana pamoja na bibie wakaenda kuenjoy kama vile ambavyo walivyokuwa wamekubaliana. Basi na mshikaji alikuwa anatumia pia muda wake mwingi sana kukuwa na bibie kabla ya majibu ya daktari kuweza kutoka kama basi mshikaji anaweza peana figo yake kwa bibie. Baadaye akapatana na bibie akaanza kumfahamisha kila kitu. Basi na akaanza kumwomba msamaha wa kumdanganya kwamba mtu ambaye alikuwa na shida ya figo basi ilikuwa binamu yake na si yeye. Lakini mshikaji alikuwa ameshajua ukweli wote, basi hakuweza kummind bibie. Basi na aliweza kumfahamisha bibie kwamba asijali, basi na kila kitu kitaweza kuwa salama. Basi anasubiria majibu ya daktari ili aweze kumpea bibie figo, kwa sababu basi ameshaacha damu yake huko, basi vipimo zitaweza kufanya. Basi na baadaye mshikaji ambaye ni Casey basi anaweza pea bibi ambaye ni Ace figo yake moja, basi na bibi anaweza tena ishi miaka kadhaa. Basi bibi mwenyewe aliweza kushangaa na kitendo ambacho mchizi ako tayari kufanya, lakini mchizi alikuwa anadai kwamba anampenda, na hapo hapo bibi hali yake ikabadilika tena. Mshikaji ikabidi aweze kumchukua bibi na kumwaisha hospitalini. Basi na baada ya bibi kufikishwa huko, mshikaji huku upande wa pili, mshikaji wake pia alikuwa anaendelea kupita pitia vitu zake. Baadaye akaweza kupata barua ya mshikaji wake. Basi na mambo alikuwa ameandika basi alikuwa ni mazito sana. Basi na mshikaji baada ya kuyasoma hayo maneno pia yeye hakuweza kuamini, kwa sababu mshikaji alikuwa ameandika kwamba basi kuna pesa ambazo basi alikuwa amehifadhi mahali, basi na asipokosa kurudi basi aweze kuchukua hizo kiasi cha fedha basi naenda kukitumia peke yake. Basi na bibi huku upande wa pili alikuwa ameshawaishwa hospitalini. Basi na hapo hapo mshikaji majibu akaweza kutoka kwamba anaweza mpea bibie figo. Basi ikabidi maandalizi yaweze kufanywa haraka haraka ili mchizi aende kumpea bibie figo. Basi mshikaji akaenda, basi na operation ikaweza kufanyiwa, basi na bibie akaweza Kupona bana. Basi mamake alikuja kufahamishwa kwamba muda si mrefu basi ataweza kuzinduka, basi na ataweza kuendelea na maisha yake kama kawaida. Basi figo ambayo alipewa inafanya kazi. Basi na baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, mshikaji aliweza kupona, hata bibie pia alifanikiwa pia kupona. Basi na kwa muda huo ako na ujauzito wa mshikaji ambaye ni Keise bana. Basi na alikuja kwenye kaburi la mamake na mshikaji, ilikuja kutoa pia ombi lao la mwisho kwa mamake na mshikaji, kwa sababu mshikaji ameshakuwa na familia yake, mke pamoja na nyumba. Basi bana, anatarajia kupata mtoto muda si mrefu, mtu ambaye alikuwa ni maskini, mtu ambaye alikuwa hana kitu, mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni magumu, lakini kwa sasa hivi ako na familia basi na au maisha yake yamebadilika. Na siku ya leo alikuwa anaongea na mshikaji wake basi na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye alimsupport kwa kiwango kikubwa sana muda ambapo mshikaji alikuwa ana kitu chochote. Basi hapo hapo mazao wake akaweza kuingia, basi ikabidi aweze kusimama ili kumpokea. Basi na walikuwa wanapongeza watu, na bibi alikuwa anamshukuru sana mchizi kwa kazi ambayo aliyoifanya kuweza kumsaidia mwanaye. Basi mshikaji ameweza kuokoa maisha ya bibi ambaye ni Ise, basi na ameweza pia kupewa nafasi kubwa sana kwenye hiyo familia ambayo ilikuwa ni familia ya kitajiri. Hapo hapo bibi basi akaanza kuumwa, basi imefika ni muda wake wa kwenda kujifungua. Basi na huo ndio ukakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi kwa wale wa maoni, basi usisahau kuacha comment section, usisahau kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Basi na asante kwa kila mtu ambaye anatusapoti. Basi na usisahau kushare, kusubscribe na comment. Tupatane next. Ciao.